Zito beba mabomu nini?
Mabomu wapi na wewe bado hujaachana utundu kaka.
Eh. Sasa utundu ili begi zito tukai kushangaa tu wala puu.
Wala usijali yani.
Haujabeba madude. Kwa hiyo unataka kuniambia huko kaka ulikuwa unashika hadi bunduki.
Hamna. Mambo ya kawaida sana hayo.
Umesikia shemeji eti kaka naye anashika hadi bunduki. Alikutetemeshi.
Ah.
Kwenye movie naonaga kama vile mtu hadi anatingishika.
Yaani unaona vile unavyoona kwenye movie.
Eh.
Hivyo hivyo.
Ah, kwa hiyo na ile misauti sikioni mnakuwa mmevaa headphone ya kuzuia sauti.
Sio headphone bwana na wewe bwana.
Eh.
Zile sio headphone.
Eh.
Hamna.
Ah, lakini mnavaa madude ya kuzuia sauti.
Eh?
Mnavaa madude ya kuzuia sauti maana.
Una of course lazima uvae kwa sababu zile sauti huwa zinaathiri.
Mm. Ah, sikio.
Eh bwana.
Ah, kwa hiyo hujabeba hata kabastola.
Shemeji na wewe. Bastola ya nini dogo? Huku sio vitani bwana.
Ah.
Vitani ndio tunachukua mambo kama hayo, si unajua.
Tungekuja nao hata king'ora.
Mimi nataka nikawalingishie masela, mwambie chiki mguu wa kuku, sisi tunaitaga miguu ya kuku.
Unataka ukawatifue watoto wa mama nani, wa mama Juma, si ndio?
Eyo, tokea umeenda wananipiga tu makonzi, hawajaacha tabia yao.
Eh?
Wakiniona dogo njoo, dogo njoo, kila muda dogo njoo.
Alafu unahisi kiu.
Ah, unasikia kiu.
Hivi hakuna sehemu karibu karibu hapa kuna duka la
Hakuna hapa duka lipo huku kwa Mangi tena, nataka nyumbani naenda kwa Mangi.
mpaka huko?
Eh, duka la pale karibu yetu lile walimchorea X. Liko barabarani wakaling'oa. Sasa hivi ukitaka maji si mchele sukari mpaka kwa Mangi.
Basi jipatie sasa maji ya
Ah, maji. Maji ya kunywa. Shemu nisaidie begi.
ya kunywa. Wai sasa.
Haya ya moto ya baridi.
Leta baridi.
Yana samia uhai.
Leta hai.
Haya niwakute hapo sasa msiniache.
Haya poa.
Nitazikumbuka hizo stori za njiani.
Haya.
Nini?
Baby niambie.
Tumekumisi kweli.
Ah, kawaida tu. Lakini hata hivyo sikai sana. Si unajua maisha yetu huwa hatukai.
Wewe unataka kuniambia unakaa muda gani?
Naweza kukaa labda wiki moja tu ndio ambayo nimekaa.
Muonekano wako yani unaonekana kama vile hujatoka jeshini vile, umependeza.
Kwa nini?
Yaani ulivyo tu hivi.
Yaani nilivyo kivipi? Yaani wewe unanionaje?
Maana mimi najuaga wanajeshi yani wananyoa dongo. Sasa nashangaa wewe umekuja hivi yani.
Hamna, mbona kawaida tu. Kawaida.
Ulishawahi kuona mwanajeshi ananyoa dongo?
Nikwambie kitu baby. Uniona hivi? Kuna issue ambayo nimepewa. Kuna mission ambayo nimepewa, kwa hiyo imenilazimu nikae hivi nipendeze. Ndio maana unaniona niko hivi. Ni kweli mwanajeshi haruhusiwi kuwa na ndevu. Sawa. Ila kulingana na hiyo mission ambayo nimepewa inabidi niwe na ndevu. Alafu dogo amechelewa kweli yani. Au ameenda mbali sana.
Hamna, ni michezo yake tu. Shamzoea mimi.
Amechukua muda mrefu bana. Anakuja wewe. Halo?
Halo? Halo kaka.
Dogo.
Kuna watu wananikimbiza. Wanataka kuniua.
Kuna watu wanataka kukuua. Uko wapi?
Nipo huku mwenda kulima huku mabondeni.
Wapi? Mapangoni?
Ndo huku nilipokimbilia. Halo? Kaka.
Halo. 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 Dogo, kuna watu wanamkimbiza, wanataka kumuua. Kuna watu wanamkimbiza wanataka kumuua. Oh shit.
Tiger. Kamatie huyo.
Maisha yako. Lakini baba yenu mzee Simon Mayunga aliniachia dua kubwa sana mimi. Japokuwa nilikuwa mtiifu kambini, lakini haikupasa yeye kunifukuza jeshi mimi. Sasa basi, nahitaji uniambie kaka yako yuko wapi na ana mpango gani? Maana nasikia mshatoka jeshini.
Sijui.
Wewe jeuri, si ndio? Nasema wewe jeuri. Jiba, hapo mfanye aongee.
Hutaki kusema sio? Hutaki kusema. Hutaki kusema.
Twende.